Jana ilikuwa happy birthday ya mtoto wangu wa pili Manel, na nilikuwa nataka nimpe zawadi la goli, lakini sikufanikiwa kufunga jana na nikatoa assist. Nadhani ushindi wa jana na yeye mwenyewe alifurahi. Naitwa Fiston Mayele Kalala, mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo na mchezaji wa Young Africans. Kwanza naweza kusema Tanzania iko kama nyumbani. Niko na furaha sana kwa sababu nina mafanikio mengi sana, kwanza binafsi na mafanikio ya timu. Kwa hiyo Tanzania na najisikia kama niko Lubumbashi kwetu, na kwa sasa hivi ukienda Lubumbashi utakuta Watanzania wengi, na ukija hapa Tanzania unakuta Wakongo wengi. Of course, kwa sababu ni nchi mbili kwa tofauti. Yeah, tofauti kwenye mpira. Mimi naongelea mambo ya mpira, kwenye mpira kuna tofauti kwa sababu hapa Tanzania, ligi ya Tanzania ina watu wengi wanaifuata na ina sponsor wengi sana. Yaani kuna watu ambao wanaweka hela kwa ajili ya nini? Ya mpira wa Tanzania. Ndio tofauti ambayo iko Kongo na Tanzania. Kwa Mayele ni jina langu kwanza, na pale nilikuwa mtoto na mimi nilikuwa ndoto yangu nicheze mpira, nifanikiwe kwenye mpira wangu na nijulikane, kila mtu anijue, na mimi nifanye mambo mazuri kwenye mpira. Kwa hiyo niko na furaha sana na Mwenyezi Mungu amenisaidia kwenye vitu ambavyo nilikuwa natamani kufanya pale nilikuwa mdogo. Nadhani niko 50-50, yani sijafika, sijatambuka kwenye malengo yangu. Kwa hiyo kwanza kwa sasa hivi ni nafurahi sana. Ni kwanza mimi ni kipaji kwa sababu baba yangu alicheza, na ule alicheza sana ni kaka yake ndio alicheza mpira, baba alikuwa kipa, yeye kaka yake alikuwa midfield, na mimi tangu nilianza mpira nilikuwa midfield, alafu ni wakanigeuza sasa nikakuwa striker. Yaani ni kipaji, ni familia, baba kacheza, baba mkubwa kacheza na ikamia sasa kwangu. Yaani kuna vitu vingi, kuna zawadi, mashabiki wananisifia, wanatusapoti. Yaani hata mitandaoni watu wanakucheki kama tuna mechi ngumu, wanakutumia message, bwana pambana kesho tupate goli, tupate ushindi. Na kwa hiyo na mimi ni vitu ambavyo vinanipush na naendelea kufanya vizuri. Nilikuwa Kongo, nilikuwa timu ambayo nilikuwa nacheza na nilikuwa na rafiki yangu. Rafiki yangu alitoka Kinshasa. Tulikuwa tunacheza naye timu moja. Njoo yeye akaja na ile ushangiliaji ule. Sasa yeye alikuwa beki. Sasa nikaona nikafunga, kaja tushangilia hivi. Mimi nikaona inakuwa na maana. Na nikaendelea kwa sababu yeye ni beki, hawezi kufunga kila siku. Mimi ni striker na hawezi kufunga leo, kesho, kesho yake. Na kwa hiyo nikaichukua na mimi. Nikaiona ina maana, nikaendelea nayo, timu zote nimepita nikifunga na shangilia hivyo. Nadhani jana tumecheza, tumeshinda 2 na.
Mkiangalia ile timu so timu mbaya, ni timu nzuri. Nadhani mechi ya marudiano itakuwa mechi ngumu sana kwa sababu wale wa jamaa kwao watatumia nguvu nyingi kama sisi jana tulitumia nguvu nyingi, nguvu ya washabiki, ya watu wengi, na washabiki walikuwa wanatupushi na tukafanikiwa tukapata ushindi wa mabao mawili. Nadhani tunaenda kwao na advantage ya mabao mawili. Nadhani itakuwa mechi ngumu sana kule kwao, na sisi kama yanga hatuwezi kubali tunashinda hapa 2-0, tunaenda tutolewe kule. Yani ni vitu ambayo mashabiki wetu hawezi kutusamehe. Kwa hiyo na sisi tunajua umuhimu wa mechi ya marudiano, tutaenda kupambana ndio kwenda finali. Yani mechi ipo nyingi, lakini naweza kutaja hata mechi mbili. Mwaka jana, msimu uliopita, mechi ya Azam, mechi ya Yanga na Azam ni mechi ambayo tulikuwa 1-1, nikafunga goli la pili la acrobatic, ilikuwa goli nzuri, na ile pointi tatu ndio pointi ambayo ilitusaidia tukae vizuri kwenye msimamo wa ligi. Ni mechi ambayo siwezi kusahau kwa sababu niliicheza, nilikuwa naumwa, nikaicheza hivi hivyo. Na mechi nyingine msimu ni Ngao ya Jamii, Yanga na Simba. Simba alikuwa anaongoza 1 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukiingia nikafunga magoli mawili na tukachukua ubingwa wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo ni yani mechi ipo nyingi, lakini siwezi kutaja mechi zote. Nimetaja ile mechi mbili kwa sababu ni mechi ambayo imeingia kwenye historia ya club na historia ya mimi binafsi. Mimi taendelea kuwaomba mashabiki wetu wa Yanga, wanachama wa Tanzania, kwa sababu sana sana kimataifa ni jambo la nchi. Nadhani kila Mtanzania anatamani timu ya Tanzania ichukue ubingwa wa shirikisho. Nadhani waendelee kutusapoti na waendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio anaamua kila kitu, atufanyia upesi. Nadhani na sisi upande wetu tuendelea kupambania timu yetu ndio kufanya vizuri.